Wanazungumza mengi sana kuhusu Rayvanny, wanasema Rayvanny katoka Wasafi, ila mimi navaa hii chui chui kwa kumaanisha kwamba huu ni Uafrika. Tuna chui wengi sana, ukienda kwenye misitu ya Kongo, ukienda kwenye misitu ya Somalia, ukienda kwenye misitu ya Zambia, ukienda kwenye misitu ya Malawi unakuta chui. Kwa hiyo hapa ni namna fulani kwamba ya kuenzi Uafrika. Mimi ni mtamaduni afu mimi ni Mwafrika. Kwa hiyo haya ni mazingira fulani ya kuenzi tamaduni za kwetu.
Ina maana kwamba wewe uko kwa ajili ya kuenzi utamaduni, hata kama ikitokea show ya Harmonize pia nao unahusika vile vile.
Ya show ya Harmonize. Show ya Harmonize ikitokea lazima nitahusika. Sababu gani? Harmonize naye ni msanii wangu. Sema nini? Heshima tu kwake aiweke kwa Diamond, sababu mimi nisingemjua Harmonize bila Diamond. Alafu Harmonize atanichukiza akiongea shiti za kuhusu Wasafi, kusema kwamba Wasafi hawana umuhimu kwangu, au yani kwa maana kwamba kwa kuzungumza kitu ambacho kwamba atoe shiti kwa Wasafi, kwa maana kwamba iko vipi, mimi nisingemjua Harmonize bila Diamond, yani kwa maana kwamba Diamond bila Harmonize mimi nisingemjua, kwa maana kwamba iko vipi. Oya, mimi namkubali sana Diamond. Kwa oya, Diamond uko wapi? Bila Diamond bana nisingemjua Harmonize, nisingemjua Lava Lava, nisingemjua Mbosso, nisingemjua mtoto wa DJ Kopa ambaye ni Zuchu. Oya, hakuna mtu Bongo kama Diamond. Diamond ni msanii wa kwanza Bongo kwa kuonyesha njia wasanii wengi wa Afrika na Tanzania mzima. Kwa maana Diamond, Mungu ampe maisha marefu na ampe nguvu, kwa maana kwamba Diamond, oya, asivimbe Harmonize. Harmonize ni mdogo sana kwa Diamond sababu yeye kampa maisha.
Harmonize?
Oya, Harmonize mdogo sana kwa Diamond sababu maisha yote ya Harmonize yametoka kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ana roho mbaya. Oya, wanangu niwaambie kitu. Diamond ana roho mbaya na Diamond. Oya, oya, oya. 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 Diamond, Diamond, Diamond atafika mbali mbali sana. Mungu ampe maisha marefu. Mungu ampe maisha marefu Chibu Dangote, mtoto wa Tandale.
Mtoto wa Tandale.
Anajua maji ya Kandolo yule pale yule. Na Mungu atamsaidia kwa kuwa anajua maji ya Kandolo Diamond Platnumz, na anajua wadogo zake mtano wanaso vipi na wasaidie vipi. Sema nini? Harmonize zile sifa tu anaelewa na sifa za watu wa mtaani, oh chukule vipi pasipo kujua kwamba ametokea wapi.
Kitu gani ambacho labda unaweza kumshauri Harmonize kikubwa sana?
Kikubwa sana kwa Harmonize. Mimi Harmonize mimi nitamwambia tu bwana afanye mambo yake yote, ila kambi yake ya Wasafi asisahau, na kisahau atapata laana, atapata laana. Mimi naamini kabisa Mungu naongea na nisikia. Yaani akisahau hizo kudura za Wasafi, Harmonize atapata laana. Unajua mimi ni mtu wa kusini, mimi nimetokea Lindi.
Wewe lini?
Mimi na Harmonize njia yetu mmoja, tunaenda kuachana pale, tunaenda kuachana na Ngulukulu.
Unaweza nikasema wewe pia ni kaka wa Harmonize.
Mimi pia ni kaka wa Harmonize. Harmonize ni mdogo wangu. Ile nini ninachomsi? Asisahau Wasafi, maisha yake yanaenda rudi. Akisahau Wasafi, laana ambayo sio leo na sio miaka hii, itakuja kumkuta miaka hata ya baadaye.
Okay. H Baba vipi unamzungumziaje? Alikuwa WCB juzi kati kwa tulisikia kwamba yuko WCB, lakini tumeweza kuona tena karudi Konde Gang. Unaizungumziaje hii hapa?
Chibaba alikuwa
Alikuwa pale WCB, ikatangazwa kabisa kwamba yuko WCB, lakini kama dakika mbili tatu tukasikia tena karudi Konde Gang. Hii unaizungumziaje?
kwa Chibaba bana, sasa nikaizungumzia sana ile mwisho siku ya Chibaba huyo. Ni upepo, yani unafuata maelezo unaenda hivi hivi. Ile mwisho siku hapo ni njaa tu. Akija Wasafi huyo atakumbuka kwamba yani atasemaje, unajua akija Wasafi atasema kumbe kule nilikuwa napoteza muda. Kwa mimi Chibaba mimi namwambia kitu kimoja tu, aje Wasafi ata enjoy sana na ataona kwamba alikuwa yani ataona alikuwa yuko kabrini, akija Wasafi ataona kama yuko peponi. Kwa mimi Chibaba namsii, kwa naweza kusema kwamba ni msanii ambaye nimeanza kumjua kabla hata Platnumz. Mimi nimeanza kumjua Chibaba mpenzi bubu, Diamond mimi simjui. Kwa hilo kuhusu Chibaba, Mimi naona kabisa njaa zake tu zinamsumbua.
Inamsumbua.
Kwa maana kwamba sidharau njaa zake, ila nini? Ni maisha tu ambayo kwa pila nini? Akumbuke featuring ya Diamond, na kwa maana kwamba Diamond ni mtu wa namna gani. Mimi Diamond ni labda niwaambie kitu kimoja kuhusu Diamond.
Tuambie.
Na mheshimu Diamond kwa kitu hiki.
Kimoja.
Diamond Platnumz, Nasibu Abduli, na mheshimu kwa ajili ya kitu hiki Kitu kimoja.
Kimoja.
Diamond mziki kaubadilisha. Mziki kaubadilisha kwa kiasi kikubwa. Yaani Diamond Platnumz Nasibu Abduli mziki kautoa sehemu kaufikisha sehemu. Kwa maana kwamba iko vipi? Bana, sisi tulishazoea msanii anapanda jukwani yuko peke yake. Ila Diamond kaleta future ya kupanda na mashekazi. Yaani unamvuta kwamba ni so shabiki kuona wewe tu ambaye unaimba.
Madansa.
Shabiki sometimes anataka aone kwamba mchezaji anachezaje? Sijui hivi na hivi nini hivi na hivi. Kwa maana kwamba Diamond,
Sasa kuongea kweli sasa hivi sio mshabiki.
kwa maana kwamba Diamond sifa yake itabaki kuwa juu juu zaidi.